Nikusihi tu ishi kwenye makubaliano yale yale. Ukitaka kujua nitakufanya nini, vunja makubaliano yetu.
Yaani mimi katika maisha yangu mtu kunitishia amani kitaani sipendi. Oya babu, oya jichanganye tu. Oya fanya midevu kama babu wa uchu. Yaani mtu nimekuchapia alafu unanikolomea katika mitaa. Unijui wewe. Mimi ndo naitwa Doko aka Kipalaingwe, ngumbe la nyani. Kuna jina siku hizi silitaji, wanasema eti mimi natukana. Oya, oya wewe wenye vipara hatuchambi, so hatuchekeshi.
Niambie.
Oh, kwema mamatu.
Kwema vipi?
Shwari. Naona haupo mwenyewe hapo unapunga upepo.
Nipo. Si unajua tena ndani joto, jua kali hivi. Joto vishaanza.
Ndani joto au ndo umetega unasubiri vihela vya mchezo?
Tena umenikumbuka. Maana hapa nilipokaa tena sing'oki, namsubiria watu warudi anilete daftari langu la mchezo hapa hapo.
Shogangu mamatu. Nimekuja hapa nina shida.
Shida tena. Yaani nyi watu mna matatizo. Mkimwona mtu anachezesha mchezo tu, basi lazima mje kumkopa. Mie la mchezo sikopeshi ndugu yangu.
Achana na hayo mamatu. Mimi nimekuja hapa kuweka simu yangu bondi. Nina shida kubwa sana. Unisaidie kiasi kidogo tu cha pesa.
Unataka shilingi ngapi?
Na shida shilingi 15,000.
Kwa hiyo kwanza niangalie. Kwa hiyo unaiacha.
Naiacha hata baada hata wiki haifiki.
Kwanza kitoe kiko kiloki kwanza niangalie angalie.
Ila mama atu, hii simu nakuachia mume wangu hajui. Tafadhali.
Mtu wa kwanza loki, alafu hizo na saa zako utanipa.
Si unajua ume zetu sisi.
Umesema shilingi ngapi?
15,000 tu.
Basi. Una bahati hapa maana nilitoka nilikuwa na kiela changu hapa. Hata ndani sijaenda kukiweka. Alafu ndio hiyo hiyo kama mchawi we mtoto. Sasa basi. Hela ya mchezo uirudishe kwa wakati.
Nairudisha mama atu shoga yangu, hata wiki haifiki.
Haya sawa.
Nairudisha. Kwanza nashukuru.
Irudishe tu kwa wakati.
Hebu kwanza nifunge maana sije nikaidondosha matatizo asija yakabaki pale pale.
Haya sawa.
Ila mimi nachomba mama atu, usije ukasahau.
Salama, karibu.
Mama atu, mimi naenda.
No.
Mbona mapema?
Ah, kwa hiyo usisahau kama nilivyokuambia.
Naona una bonge la tambo mke wangu.
Halo, halo. Hebu sogea kwanza nikupige picha kidogo. Ila wewe mweusi jamani. Ka.
Lakini umenikubali hivyo hivyo.
Kwa bahati mbaya tu
Bahati mbaya vipi?
nilichoka kukaa nyumba.
Hii simu umenunua mwenyewe au?
Sasa wewe unaiona hapa. Unaweza kitu gani?
Kumbe mke wangu hela unazo eh?
Kwa hiyo
Tuachane nayo sasa nikupe dili. Mimi nataka nikupe mchongo, ila sasa usichokijua sasa. Simu hizi wenzio wanapata hela sasa hivi.
wewe baba yake. Mimi najua watu wanaweka hela humu kwenye simu ndo unatumia hiyo simu nakupa hela unapataje hela?
Wewe hujui tu. Wenzio wanapata hela kupitia hizo simu. Kuna michezo humo sasa hivi wanacheza. Kuna jamaa nimewakuta kule wanacheza mchezo sijui wa kindege.
Kwa wanaweka hela ndo wanacheza.
Hey! Yaani mtu kaweka 2000 kala 400,000.
Baba watu sio unanipanga 2,000 400,000.
400,000. Mimi niko pale pale jamaa kala 400,000.
Acha masiala. Kwa mtu kaweka 2,000 kapata 400,000.
2,000 400,000.
Ah, masiala.
Mimi nakwambia.
Sasikia. Hiyo 400,000 kwanza kipatikana. Hey, kali yako.
Mimi nakukujua wewe mama watu.
Kitu cha kwanza unajua kiu yangu. Abaya wamevaa wanawake wote hapa mtaani. Nataka niwakalishe. Alafu kuna viatu wanaita sijui Zara, sijui Zara vile. Abaya langu. Mbona mtaani watanikoma?
Ai.
Hey!
Kama nakuona.
Mtaani mtanikoma mama yatu mimi. Na abaya langu na Zara langu. Nitavoabaluza sasa.
Sasa usiongee sana. Fanye kitu kimoja sasa.
Nipe 2000 na hiyo simu niende nikaweke hiyo hela, wakanitumia ule mchezo tucheze.
Lakini baba yetu nakupa hela ya mchezo. Baba yetu hela ya mchezo. Tutakuja kugombana. Hey.
Sasa tugombane na nini?
Yaani tutakuja kugombana kabisa.
Hatugombani mke wangu, wewe lete.
Shika. Utatoa laini ya humu utaweka humu ndo utarusha huo mchezo wako.
Kwa hiyo 2000 iko ndani.
Nikachukue ndani pale kitandani. Hela ya mchezo baba yetu. Hapo tena sura lako litarudi limejaa kibao kwenye simu.
Simu.
Karibu sana ndugu yangu.
Nimekaribia bwana.
Karibu sana.
Nilikuwa napita naenda juu hapo. Namwahi bwana Mbekai bwana. Kuna mpango tuliuzungumza lakini naona ananizungusha zungusha tu. Basi.
Ah, ndugu yangu namfahamu vizuri. Yule jamaa ukimkosa kidogo tu basi mshapotezana.
Ni kweli kabisa.
Karibu sana ndugu yangu.
Nimekaribia bwana.
Basi mimi nimerudi muda si mrefu hapa, hivyo najilaza ndani humo. Nimeamua kuamka sasa hivi kidogo kidogo hewa hewa hapa nikapate.
Ni kweli.
Hata hivyo ndugu yangu, kama Mwenyezi Mungu tu kasema upitie hapa. Yaani nikwambie tu kwamba sisi maisha yetu mimi na shemeji yako ni maisha mazuri sana kiukweli. Tunaishi maisha yenye furaha, yenye amani na yenye upendo ndani yake. Yaani muda mwingine anasema kwamba Mwenyezi Mungu kanichagulia sehemu sahihi. Na mimi nasema kwamba yule ndio chaguo la moyo wangu. Kabisa kabisa ndugu yangu, nakwambia mimi sikuficha, nakwambia kweli.
Sasa
Lakini sasa ndugu yangu, siku kadhaa zilizopita hapa sijapenda maisha ninayoishi na shemeji yangu. Unajua kipindi fulani nilikuwa nakuja pale nyumbani kwako, nilikuwa nafurahia yale maisha. Maisha ambayo alikuwa na ya furaha, yenye amani, yaani naishi vizuri kama mke na mume. Sio, umenielewa? Lakini nilishangaa siku ile kumkuta shemeji yangu akiwa kwenye hali ya tofauti. Aisee, niliumia sana kwanza. Nikasema kwa nini nakuwa hivi wakati mimi sijakuzoea hivi shemeji yangu? Umeona? Sasa naomba uniambie tu kama ndugu yako. Niambie tu kweli. Narudia leo kwa mara nyingine tena. Naomba uniambie nini kinachoendelea baina yako wewe na shemeji yangu.
kwanza mimi ni mwazi na unanifahamu fika. Kwenye maisha yangu mtu pekee ambaye mimi nina uwezo wa kumpelekea matatizo yangu na akayatatua ni wewe.
Nalijua hilo.
Lakini lingine sijawahi kukuficha kitu cha aina yoyote. Sasa mimi naamini hata kama ningekuwa na tatizo, ilikuwa mtu wa kwanza kukufikishia ni wewe. Lakini kwa kuwa sijafikisha tatizo langu kwako, basi hamna tatizo. Kwa nini nikufiche?
Kwa hiyo kuniambia hakuna tatizo lolote linaloendelea.
Mimi sina tatizo la aina yoyote, maisha yanaendelea tu vile Mungu alivyotupangia, kila kitu kipo sawa. Ila ukumbuke kwamba hata kwenye vitabu vyetu vya imani sisi tumehusiwa hawa tuishi nao kwa akili.
Ndugu yangu, kama niacha njia panda. Kiukweli sijakuelewa kabisa yani. Yaani una maana ipi katika hilo swala lako ulizungumza?
Utanielewa tu. Hawa tuishi nao kwa akili. Maandiko yetu yanasema hivyo. Kwenye hii dunia hakuna mtu mkamilifu. Kila kiumbe ana matatizo yake, kila kiumbe ana mapungufu yake. Lakini hawa wenzetu wana mapungufu zaidi ya sisi. Na ndio maana sisi Mungu ametuhusia kwamba tuwe walinzi, tuwe viongozi kwa wanawake zetu.
Basi sawa ndugu yangu.
Ngoja mimi nitoke kwanza, nimwahi jamaa huyu, nadhani kama narudi nitapitia hivi.
Naona umeweka njia panda lakini ndugu yangu hapo.
Hamna njia panda. Mimi nakutakia tu maisha mema wewe na shemeji yangu pale, maisha yaendelee fresh.
Haya, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu bwana. Ingawa tunachopata ni kidogo dogo, lakini kama unavyoona maisha yetu yanakuwa naenda vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu
Ndio uzuri wa kupata mwanamke mpambanaji.
sana sana. Namshukuru sana kwanza. Huwa na mawazo mazuri sana.
Kila
Yaani ninapoona na mimi naenda vibaya, unaenda vibaya, ananielekeza vizuri kwa tunanyoka hivi. Kwa maisha yetu yanakuwa mazuri sana.
Rekebisha haya makosa ya kiufundi. Laiti ningejua kama makosa ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Hiki ni kitanzi, hiki ni kitanzi, hiki ni kitanzi.
Za saizi nakusalimia, ila unajua nini kakangu, ile hela ilinisaidia sana siku ile, nililipa vikoba, ila kimebaki kikoba hiki kimoja. Ukinipa kama ya siku ile, shida zangu zote zinaisha. Lakini wewe kakaangu wewe mzuri. Nipe basi namba yako ya simu. We kaka, we kaka, hapo wenyewe samboi. Watu kama sisi ndo wako. Kwani mimi nina kasoro gani? Watu wengine sijui wakoje. Mwanaume mzuri anaenda kumchukua mwanamke yule hata haeleweki. Sijui ukoje yule.
Hiki ni kitanzi, hiki ni kitanzi, hiki ni kitanzi.
Samahani mdogo wangu,
Bila samani.
wewe ni mwanamke unayefaa kuwa na kila mwanaume, nikupe hongera zako,
Asante.
ila dhumuni la kukusimamisha hapa, kuna kipindi nilikuona uko na mume wangu. Naomba uachane na mume wangu. Napitia mengi sana juu ya ndoa yangu, napitia mengi sana juu ya yule mwanaume, na haya maumivu ninayopitia najua hata wewe atakuja kukukuta, au kama ashakukuta basi utajua naumia kiasi gani. Naomba uchukulie maumivu ninayopitia mimi, ingekuwa wewe ndio unayapitia. Kiufupi, naomba uachane na mume wangu.
Shamaliza.
Sijamaliza na unanijibu hivyo kwa sababu wewe bado unaanza mapenzi na kuona hujajua uchungu wa mapenzi. Laiti kama ungekuwa unajua uchungu wa mapenzi, ungejali hisia zangu. Naumia sana juu ya yule mwanaume, na haya ninayopitia yote yamesababisha yule mwanaume.
Hivi kwa unavyoniangalia juu mpaka chini, nazi mimi akushia mume na wewe, eh? Shida ya nyinyi wanawake ambao mlioolewa, matunzo hamna. Sijui unaelewa dada? Hivi ulivyokuwa wewe hivyo hivyo, mwanaume wako atashindwa kukimbia wewe? Ndio maana anatufuata, tunawapa vitu sawa. Na ukitoka hapo kajitunze, kavae mavazi mazuri, huyo mume wako asikukimbia. Sijui unaelewa? Sio una kazi ya kukaa unalia, una kazi ya kukaa unalilia mapenzi, unaacha kutafuta kazi uanze kulilia hela eti mwanaume. Ewe dada, tafuta kazi shoga yangu. Sasa hivi wanawake walili mapenzi.
Najua ni mtoto mdogo na ninahisi wewe ni mgeni wa mapenzi, lakini hujui ninavyoumia katika moyo wangu, na ninapitia mengi sana kuhusu yule mume wangu. Naomba uachane na mume wangu. Haya maumivu ninayoyapitia yamesababishwa na mume wangu. Jali hisia za mwanamke mwenzio. Kama hautojali, basi Mwenyezi Mungu atakuhukumu anavyojua yeye.
Hiki ni kitanzi, hiki ni kitanzi, hiki ni kitanzi, hiki ni kitanzi.
Ni hayo tu, nimemaliza.
Wa Dubai, wa Dubai, wa Dubai. Vipi, mbona mbio mbio?
Kazi yetu nyinyi unajua leo mkononi dada. Kuna mtu tumemkaba mshamba huko tushamnyamali.
Roho mkononi, si ndio eh? Na ama kweli roho ipo mkononi, na mkononi kwenyewe kwa wenzako. Hivi wewe utaacha lini hiyo tabia?
Sister, kazi yetu sisi Mungu dereva, Mungu yupo na sisi.
Sisi tukila mali, Mungu kuna sisi kila tunapoenda. Wewe acha hofu.
Ama kweli Mungu dereva. Na huo msukani umeushika wewe. No. Kila siku nakwambia kakangu wa Dubai, eh? Achana na hiyo tabia. Utakuja siku moja hapa mimi nikaletewa maiti. Unapofikiri mimi nitabaki na nani?
Kwani dada mimi nikiiba sina kugawa mihela wewe? Eh, wewe shida yako nini?
Hofu yangu nini? Hivi unapofikiri huko unapopita unakimbia kimbia huko watu hawakuoni. Si wanakuona? Hofu kubaki peke yangu. Si umenielewa?
Wewe acha hofu. Wewe acha hofu kabisa.
Hebu subiri kwanza. Unatambua fika shemeji yako hapa hayupo. Si umenielewa? Na mimi ndo nimerudi hapa, ndoo yangu nimeacha kwa mamake kule. Kwa nini nilikuwa nakuomba ukanichukulia ile meza yangu nipeleke pale kwenye biashara.
Imeisha hiyo.
Na alafu tabia hii ya kuondoka na kuacha lango, ha! Wewe mwenyewe haupo. Wewe unajua mimi nipo ndani huko.
Dada yule bwana ushaeleweka bwana.
So nimeeleweka kutoka kwa mlango wako.
Eti ningejua kama makosa ni ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Eti ningejua kama makosa ya kiufundi. Hiki ni kitanzi, hiki ni kitanzi, hiki ni kitanzi.